Na Friji Bovu, David Fadlu kwa jina wako anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ya, kwanza nimefurahi kwa sababu anaitwa David Fadlu wa jina wangu mimi. David Pasco, yeye anaitwa David Fadlu. Majina ya David of course yana balaa sana bwana. Majina ya David yana balaa kwa sababu kila idara inafanya kazi. Mimi mbali tu ya kuwa mchambuzi, mimi ni host au anchor mzuri sana wa vipindi vya michezo. Pia mimi nakutangazia mpira ile commentator kabisa ile, sio tu hapa Bongo hadi Ulaya. Mimi nakupigia mpira ule ule. Kwa hiyo majina ya David wanajua waga wabahatishi. David Fadlu ni mzaliwa wa Afrika Kusini, Cape Town. Huyu ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana. Lakini pia amefunga ndio kinara wa muda wote wa magoli kwenye ligi timu kwenye michuano ambayo inaitwa National Division ya pale South Africa. Amefunga magoli mengi sana. Na yeye nimekwambia ni mshambuliaji. Huyu ni kocha ambaye ana umri wa miaka 48. Bado kijana tu, yani bado ni kijana. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wamepita kwenye malezi au makuzi ya football, kwa sababu tangu ameanza kucheza mpira, yeye amecheza mpira katika level za chini kabisa, kwa maana kwamba grassroots, na ameanzia kwenye grassroots kwa maana kwenye academy, baadaye anaanza kucheza kwenye vilabu vikubwa, baadaye anaingia hadi kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba ni miongoni mwa majina ambayo ameshawahi kufanya vizuri kwenye timu ya taifa ya South Africa pale bondeni kwa Madiba, kwa maana Bafana Bafana. Sasa anatajwa kujiunga na Simba. Ni kocha wa zamani wa vilabu kadha wa kadha, Matibus ya pale pale, Matibag ya pale pale Afrika Kusini, lakini pia baadaye akapita pale Orlando Pirates kama kocha msaidizi, akanyonya uzoefu kwa makocha waliopita pale, lakini pia hivi karibuni alikuwa ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca, na unafahamu Raja Casablanca namna ambavyo wamepambana hadi kwenye swala la ubingwa wa ligi ya pale Botola Morocco, na unafahamu Raja Casablanca wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, akiwepo pia mwamba huyu. Sasa unajua kuzungumza kitu kimoja. Simba alikuwa anatafuta aina ya kocha mwenye kariba ya kufundisha vilabu vya hapa Afrika, kwa maana kwamba kocha ambaye anaweza akawa ana huo uzoefu wa kufundisha vilabu tofauti tofauti Afrika. Na uzuri tu ni kwamba ukiachana na East Africa, mwamba huyu amekaa muda mrefu sana Afrika Kusini. Tangu aanze kari yake ya ukocha akiwa kama kocha msaidizi, amepita kwenye vilabu vingi na vilabu vyenye hadhi, vyenye uwezo mkubwa kuliko vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Ameenda hadi huko Uarabuni. Unapokuwa Raja Casablanca, ina maana umefika kwenye top level ya baadhi ya vilabu vikubwa pia Afrika, kwa maana ni Afrika Kaskazini. Unapozungumzia Raja, unazungumzia Wydad Casablanca, unazungumzia RS Berkane, unakuja kwenda kule Misri sasa kina Ahly, kina Zamalek, wote hawa. Kwa maana kwamba ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatajwa kwa muda mrefu, na taarifa nilizozipata hivi punde ni kwamba Simba ameshamalizana naye na ameshamtumia tiketi ya ndege. Kocha huyo yuko njiani kwa ajili ya kutoa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha kila kitu na kuwa kocha wa Simba rasmi ambaye atasafiri na kikosi cha Simba kuelekea kwenye kambi pale Ismailia nchini Misri.
Bwana katoka Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu kubwa Afrika zinazotajwa kushiriki katika sasa kwenye mashindano ya CAF pamoja na Federation. Je, akija Simba anaweza kuipeleka hatua ya robo finali au finali ya shirikisho?
Ya, inawezekana kwa sababu kuna wakati makocha wananufaika zaidi na aina ya wachezaji pia ambao wanasajiliwa, kwa sababu jaribu kuangalia kwa miaka hivi karibuni Simba amekuwa akikosea sana katika swala zima la usajili. Kwa hiyo hata makocha wanaokuja hata wakiwa na uwezo vipi, wanakuta wachezaji ambao hawakidhi viwango ambavyo makocha wengi wanapenda kutumia. Huyu kocha anatumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba anataka atumie wanne, wawili, watatu alafu mmoja mbele. Yaani anapenda kushambulia kwa kushtukiza, ndio aina yake ya uchezaji. Kwa maana ni yule ambaye anaimarisha safu yake ya ulinzi, alafu viungo anakuwa anaamini viungo wake wawili. Sawa sawa, 4-2-3, yani kwa maana viungo wawili alafu pale juu wanawekwa viungo watatu washambuliaji, kwa maana winga kulia namba 10 na namba 11, alafu juu anamweka striker mmoja. Kwa maana watu wanaenda pale kumwaga maji kwelikweli. So to me ni aina ya kocha ambaye naona anaenda kufiti moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba, kwa sababu wachezaji waliopo kwa sasa wanafiti katika hayo maeneo ambayo yeye anataka. Mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba wanne mabeki wale, wawili kati, mbavu ya kulia na kushoto unajaza wanne. Pale juu viungo wawili. Na ukiangalia viungo wawili ambao wanatajwa kwa sasa, ukiachana na Fabrice Ngoma ambaye tayari yuko pale kwenye kikosi cha Simba, kuna mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo. Huyu ni nyota ambaye amezaliwa kwenye ardhi ya Rwanda, Angola, Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa pale Kongo, kwa hiyo ana kipaji kikubwa sana, tenki limejaa mafuta. Alafu kuna mtu anaitwa Augustine Okejepha. Sasa ni yeye mwenyewe kocha kuamua, kwa sababu anataka eneo la kiungo cha chini pamoja na kiungo cha kati pale, wale double pivot wawili wawe na huo uwezo wa kuweza kuhakikisha wanalinda wale mabeki wasiwe wanafikiwa kila wakati. Sasa unaangalia kati ya Fabrice Ngoma na Deborah Fernandez, nani aanze? Kati ya Fabrice Ngoma na mwamba wa kuitwa mtaalamu Okejepha, nani aanze? Kwa kocha ana option zaidi ya tatu kwamba nje kama Kanuti hajaondoka nje ana Kanuti, haya, lakini bado ana Deborah, bado ana Okejepha, akiangalia na Mzamiru Yasin, Saidi Selemba na Fabrice Ngoma. Okay, aangalie amue kwenda na nani. Hiyo safu kwanza lazima imarishe eneo base ya midfield. Akishaimarisha base ya midfield, anaangalia sasa pale juu attacking midfielders wake, viungo washambuliaji. Anaanza na nani? Joshua Mutale najua kulia, katikati Jean Charles Ahoua ambaye yeye ndo namba 10 typical, yani playmaker ambaye kazi yake ni kusambaza upendo pa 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 pa. Lakini pia anafunga kwa mbali. Juu kabisa ndo anamweka top sasa lile pale. Jitu la mtumba anamweka Steven Desse Mukwala, alafu pale pembeni anaangalia mtie nani kati ya Elie Mpanzu au Kibu Dennis. Lakini hapo lazima Kibu Dennis inabidi acheze, kwa sababu Kibu Dennis ni mzawa na ameonyesha jitihada na ana jihad, alafu ana uwezo. Huyu ni kocha ambaye David Fadlu ni kocha ambaye anapenda sana kutumia vijana wenye energy ambao wanapenda kumwaga jasho sana uwanjani. Yaani ni kocha ambaye hataki wachezaji wavivu ambao hawajitumi. Ni kocha ambaye anapenda wachezaji versatile. Versatile maana yake ni kwamba mchezaji ambaye anaweza aka play part katika maeneo matatu au manne. Kwa maana kama unaweza kucheza winga basi uweze kucheza pia namba 10 au namba 8, sio? Kama wewe ni winga unapaswa pia kujua kucheza namba 3 au namba 2, kwa maana winga anatokea pembezoni mwa uwanja, right? Kwa maana kwamba lazima uweze kucheza hayo maeneo. Sasa huyu ni muumini zaidi ya wachezaji ambao wanapenda kumwaga jasho, wanaoweza kucover distance, wachezaji ambao wanakuwa active muda wote. Kwa hiyo ameletewa vijana hawa, na haraka haraka Simba walikuwa wanamwangalia pia Jean Chevalier. Chevalier huyu ni kocha wa ASEC Mimosas. Wakakwama pale, sio? Baadaye kwa mwamba mmoja Alexander akatajwa, aliyokuwa anafundisha timu moja inaitwa Petro Atletico Angola. Unakumbuka yule ni mzaliwa wa Lisbon Ureno, ameshatimkia zake sasa hivi kule Warabuni, yuko kule. Sasa wameingia kwa huyu David Fadlu kwa sababu David Fadlu ana tabia ya kupenda zaidi vijana, wachezaji wenye umri mdogo, na amekuwa na huo uwezo. Raja Casablanca ina asilimia kubwa wachezaji vijana, umri wa miaka 23, 24, 25, 26, 27. Ukipata 30 wazidi wawili, sio? Ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye capability na wao wachezaji ambao wana endurance. Endurance maana yake ni uvumilivu wa dakika 90 ukiwa uwanjani. Lakini pia ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye skills, wachezaji wenye ubunifu, wachezaji ambao wanaweza kucheza ile high pressing, tight marking. Yaani kwa maana wachezaji wanaocheza wote. Sio timu zingine unakuta mchezaji mmoja tu yeye ndo anajituma kuliko wenzake. Sasa Simba alikuwepo mtu anaitwa Kibu Dennis, ambaye yeye watu msimu mzima wanamlaumu eti Kibu Dennis hajafunga, amefunga goli moja tu, lakini wanashindwa kueleza ubora wa Kibu Dennis namna ambavyo alikuwa ana play role gani uwanjani. Kwa maana Kibu Dennis alikuwa anamwaga jasho kwa ajili ya timu. Ukienda ukamua jezi yake unakuta jasho damu nyekundu ya Simba, rangi ya Simba. Kwa nini? Anatumika kweli kweli, anaenda kuchukua mipira chini, anapandisha, atafunga saa ngapi? Lakini sasa kama wameletewa wachezaji vijana ambao yeye anawataka, ukiangalia pale unampata mtaalamu wa kuitwa Mutale. Ukiangalia unampata MVP wa Ivory Coast pale Ahoua, Charles Ahoua, sio? Juu unampata Steve Desse Mukwala miaka 24. Chini Deborah Mavambo, kama Deborah akishakamilika. Pale unampata Okejepha, wote 24, 24, 22, 23. Alafu huku chini unapata beki Lameck Lawi, beki mdogo kabisa, barobaro kabisa yule, mtoto mpya kabisa, mtoto mbichi. Alafu ukiangalia unampata mtaalamu wa kuitwa nani? Yule aliyotambulishwa leo, Abdulrazak Hamza. Unataka nini tena? Kwa maana kwamba anapata vijana ambao wanaweza karotate kwenye mfumo wake na wakampa matokeo. Uliza tena kama unataka maswali.
Bwana, huyo kocha akija ataingia kwenye mfumo wa wachezaji waliosajiliwa na Simba?
Kocha unajua swala kimtego, sababu wewe wanakumbuka washabiki wa Simba walishawahi kumwambia kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Chama alishindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha Robertinho Vieira. Robertinho alisema Chama bana, Chama yeye hana kasi, anachelewesha mashambulizi.
Akamtoa dakika 30. Alipomtoa dakika 30 Chama anapotoka nje akakasirika. Watu wakasirika, ni Chama dakika 30 unamtoa Chama. Kocha, who are you? Who is passing? Who is passing this interview? I hate you. Chama anaenda chooni afu anarudi. Watu wakasirika sana, wakasema kocha inabidi ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Sasa ndio swali lako unauliza. Ni kwamba wachezaji wataingia wao kwenye mfumo wa kocha kwa sababu wachezaji kwanza umri wao unaruhusu. Nimekuambia hapo, I told you before kwamba wachezaji umri wao unaruhusu, energetic, alafu wako tough, alafu pia kingine kizuri ni kwamba hiyo experience wanayo. Sio kwamba wanakuja kujifunzia mpira pale Simba. Alafu cha pili ni kwamba kila mchezaji anataka aingie kwenye mfumo. Kila mchezaji anataka aingie kwenye kikosi cha mwalimu, kwa maana kwenye first 11. Sasa lazima wachezaji wawe na ile morali ya kujituma. Kila mchezaji anatafuta jina lake likue. Yaani kila mchezaji anataka kujimotivate yeye mwenyewe. Alafu kocha ni mpya, wachezaji wapya, kocha mpya. 80% karibia 90 wachezaji wa Simba wa Mwini wapya. Alafu wote ni umri ambao David Fadlu anaupenda. So kwangu mimi Mwafrika Kusini huyu na yeye namna ambavyo anapenda, alafu Simba atafanikiwa katika eneo lingine kwamba ni kocha ambaye anapenda kushambulia alafu na kujilinda. Ndio maana ametumia nyuma ukuta mkubwa, watu wanne, alafu juu pale wawili, alafu mbele watatu, alafu juu moja. Sasa unaangalia kwa nini anapenda zaidi kujilinda, alafu kwa nini anapenda zaidi kushambulia. Ogopa sana kocha wa namna hiyo. Sababu anataka alinde asifungwe, ajilinde apate clean sheet, alafu anataka ashambulia kupiga magoli. Elewa vizuri. Anataka ajilinde, awe na hiyo sifa ya kulinda, alafu awe na hiyo sifa ya kushambulia. Tia ukuta Babeli hapo nyuma. Nge watu wanne, ukuta wa zege nge anausimika pale kati ya Abdulrazak Razak na Che Malone Fondoh, au anakuja kusimama bwana mdogo Lameck Lawi, alafu juu pale ndo unaziba nge, juu pale unaziba ukuta. Unatia pale sasa kati ya Deborah Mavambo Fernandes au Kajefa au Mzamiru Yasin Fabrice Ngoma. Unaamua tu unatia pale nge kutokana na game plan yako. Ukishaziba tu pale juu pale sasa ndo unaanza kusambaza maji. Huku Mutale, huku Kibu Denis, kule Mutale. Hapa kati MVP Jean, MVP ndio Jean Charles Ahoua. Juu Steven Desse Mukwala. Oya, linapigwa bonge moja ya pira nakwambia, nta ta ta ta, pira kachori, pira kababu, pira sambusa. Yaani unapigiwa mpira paka unapata kizungu. Yaani kuna timu ambazo nakwambia zikishasinzia tu kidogo wanapata kizunguzungu na kisukari. Kwa maana utazungushwa hivi. Kwanza unazungushwa hivi anti-clockwise, unaletwa clockwise direction. Yaani hadi uje uchukue huo mpira. Unajua zile wanafanyaga mazoezi ya kupigana, mtu mmoja anaingia kati, alafu anataka ule mpira upate. Pap. Sasa Safabwege. Sasa ile unapigwa hiyo safabwege. Hiyo nzuri sana. Yaani unapigwa hiyo safabwege hiyo, hiyo bwege hiyo safabwege unapigwa pa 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 pa.
Wanasema unautafuta mpira kwa tochi.
Unautafuta mtu wa tochi nakwambia ni pa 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 kama Bruce Lee. Kuna timu itakula 10 hapa. Huyu David Fadlu kwanza hataki masiara cha kwanza. Yaani yeye ana tabia yake moja. Kwanza yeye nakwambia amefunga sana magoli huyu kwa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Mimi naongea vitu navyo. Si Google huyo. Naongea vitu navyo hapa. Yule amefunga sana magoli yeye mwenyewe kafunga magoli, ana rekodi yake kule Afrika Kusini. Afu leo aje wamsumbue watoto wadogo, afu umri ndio ule pale. Yeye ndio baba tena. Kwa wale watoto bana, naombeni tufunge leo magoli mengi, hakuna kupoteza muda, one chance one goal. Tengenezwa nafasi nne, tia kambani. Alafu wachezaji walioingia sio mabisho. Onana yuko, Onana alikuwa bisho bwana. Onana alikuwa bisho kabisa na tia Ireni akiingia uwanjani, anakosa mpira, anakasiri, anasimama aende kuchukua mpira. Sasa hivi hao wanaoingia, yani akikosa mpira anaenda kuchukua paka upate. Yani mchezaji amepoteza mpira kwanza analia. Huyu ni mkali sana, anakutia benchi. Akiona unafanya masiara uwanjani, off you go. Kaa benchi, anasubiri anamuingiza mwingine paka akili ziwaka. Oya. Hivi kuna watu hawaizungumzi Simba sasa hivi, watu wanahisi labda Simba wanafanya mazingaumbwe. Yaani watu wanafikiria Simba hii ni ile kina Duncan Nyoni ambayo ilikoseaga usajili, kina Junior Lukosa Mnigeria yule kama Bana Boy. Watu wanafikiria kwamba ya kina Peter Mdua, ya kina Perfect Chikwende watu walikoseaga, ya sijui kina Peter Banda, sijui nani watu walikoseaga. Hii hapa ya sasa wachezaji walioletwa walikuwa wanapata nafasi ya kucheza kwa vilabu vyao na wana hiyo rekodi nzuri kabisa. Kwa maana hata ukipita kwenye Wikipedia unaelewa. Kwa hiyo to me miongoni mwa kocha bora sana. Unataka nini tena?
Wanauliza wale washambuliaji wawili, kuna huyo Mukwala na Funga Funga Fredi.
Kwa.
Watatosha au waongezewe mwingine?
Bwana Fredi nimeambiwa amebaki bwana. Nimeambiwa Fredi hawamfukuzi na nimeambiwa Fredi hawampi thank you. Walikuwa wana mpango wa kumpa thank you, hawampi kwa sababu yule aliokuwa anamtaka yule mshambuliaji wamemkosa. So unajua walikuwa wanamtaka nani? Kuna mwamba moja walikuwa wanamtaka Sijipo Kuu. Wamemkosa kwa ameenda zake Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Fredi funga funga inabidi abaki. Na Fredi sio mbaya of course. Fredi ni mzuri kwa sababu akipata watu wanaopiga mapande pale wanamwekea mipira kwenye jikoni. Unajua Simba walikuwa wameshapuyanga wote. Yaani Simba ile ilikuwa yote imedorora, ilikuwa chini. Kwa hiyo hata mpira Fredi anapigwa pasi ambazo ngumu. Wewe unampigia mtu pasi ngumu namna ile wategemea nini? Sasa kama sasa hivi kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, linapiga pasi ya kuwekea jikoni pale, baba haya maliza. Wewe unakwama wapi?
Lakini Phiri kapewa senki kule na alienda kwa mkopo.
Firi mkopo wake umerudi, anaweza akarudi Simba.
Tutarajie kurudi.
Tunasubiria, lakini pia kuna Aubin Kramo. Wachezaji wa Simba wako vizuri sana msimu huu mdogo wangu. Na wanaweza wakafaa vizuri sana, mimi nakwambia.
Kramu anatajwa kuondoka.
Kramo anatajwa kuondoka. Ahmed Ally amesema kwamba yeye anaamini Kramo ni mchezaji mzuri na anategemea ataenda kule Ismailia kambini. Kwa paka wampe thank you, mimi ndo nitaamini. Kwa sababu nishawahi kusema hakuna mchezaji winga ambaye anaweza kumzidi Aubin Kramo akiwa kwenye ubora wake. Hata Kipre Junior sijui awe vipi. Oya, Kramo ni mali. Asik Mmosa waulize namna ambavyo walikuwa wanamuhusudu yule pale. Lakini ndio hivyo, injuries hapa na pale, anakuja kidogo misumari, anapigwa misumari, anapigwa misumari, anapigwa misumari. Tena misumari yenyewe anapigiwa mazoezini. Wanategemea nini?
Msumali manake.
Nge za kucheza mpira, yeye amecheza mpira katika level za chini kabisa, kwa maana kwamba grassroots, na ameanzia kwenye grassroots kwa maana kwenye academy, baadaye anaanza kucheza kwenye vilabu vikubwa, baadaye anaingia hadi kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba ni miongoni mwa majina ambayo ameshawahi kufanya vizuri kwenye timu ya taifa ya South Africa pale bondeni kwa Madiba, kwa maana Bafana Bafana. Sasa anatajwa kujiunga na Simba, ni kocha wa zamani wa vilabu kadha wa kadha, Matibus ya pale pale, Matibag ya pale pale Afrika Kusini, lakini pia baadaye akapita pale Orlando Pirates kama kocha msaidizi, akanyonya uzoefu kwa makocha waliopita pale, lakini pia hivi karibuni alikuwa ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca, na unafahamu Raja Casablanca namna ambavyo wamepambana hadi kwenye swala la ubingwa wa ligi ya pale Botola Morocco, na unafahamu Raja Casablanca wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, akiwepo pia mwamba huyu. Sasa unajua kuzungumza kitu kimoja, Simba alikuwa anatafuta aina ya kocha mwenye kariba ya kufundisha vilabu vya hapa Afrika, kwa maana kwamba kocha ambaye anaweza akawa ana huo uzoefu wa kufundisha vilabu tofauti tofauti Afrika. Na uzuri tu ni kwamba ukiachana na East Africa, mwamba huyu amekaa muda mrefu sana Afrika Kusini. Tangu aanze kari yake ya ukocha akiwa kama kocha msaidizi, amepita kwenye vilabu vingi na vilabu vyenye hadhi, vyenye uwezo mkubwa kuliko vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Ameenda hadi huko Uarabuni. Unapokuwa Raja Casablanca, ina maana umefika kwenye top level ya baadhi ya vilabu vikubwa pia Afrika, kwa maana ni Afrika Kaskazini. Unapozungumzia Raja, unazungumzia Wydad Casablanca, unazungumzia RS Berkane, unakuja kwenda kule Misri sasa kina Ahly, kina Zamalek, wote hao. Kwa maana kwamba ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatajwa kwa muda mrefu, na taarifa nilizozipata hivi punde ni kwamba Simba ameshamalizana naye na ameshamtumia tiketi ya ndege. Kocha huyo yuko njiani kwa ajili ya kutoa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha kila kitu na kuwa kocha wa Simba rasmi ambaye atasafiri na kikosi cha Simba kuelekea kwenye kambi pale Ismailia nchini Misri.
Bwana katoka Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu kubwa Afrika zinazotajwa kushiriki katika sasa kwenye mashindano ya CAF pamoja na Federation. Je, akija Simba anaweza kuipeleka hatua ya robo finali au finali ya shirikisho?
Ya, inawezekana kwa sababu kuna wakati makocha wananufaika zaidi na aina ya wachezaji pia ambao wanasajiliwa, kwa sababu jaribu kuangalia kwa miaka hivi karibuni Simba amekuwa akikosea sana katika swala zima la usajili. Kwa hiyo hata makocha wanaokuja hata wakiwa na uwezo vipi, wanakuta wachezaji ambao hawakidhi viwango ambavyo makocha wengi wanapenda kutumia. Huyu kocha anatumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba anataka atumie wanne, wawili, watatu alafu mmoja mbele. Yaani anapenda kushambulia kwa kushtukiza, ndio aina yake ya uchezaji. Kwa maana ni yule ambaye anaimarisha safu yake ya ulinzi, alafu viungo anakuwa anaamini viungo wake wawili. Sawa sawa, 4-2-3, yani kwa maana viungo wawili alafu pale juu wanawekwa viungo watatu washambuliaji, kwa maana winga kulia namba 10 na namba 11, alafu juu anamweka striker mmoja. Kwa maana watu wanaenda pale kumwaga maji kwelikweli. So to me ni aina ya kocha ambaye naona anaenda kufiti moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba, kwa sababu Wachezaji waliopo kwa sasa wanafiti katika hayo maeneo ambayo yeye anataka. Mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwamba wanne mabeki wale, wawili kati, mbavu ya kulia na kushoto unajaza wanne. Pale juu viungo wawili. Na ukiangalia viungo wawili ambao wanatajwa kwa sasa, ukiachana na Fabrice Ngoma ambaye tayari yuko pale kwenye kikosi cha Simba, kuna mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo. Huyu ni nyota ambaye amezaliwa kwenye ardhi ya Rwanda, Angola. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa pale Kongo. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa sana, tenki limejaa mafuta. Halafu kuna mtu anaitwa Augustine Okejepha. Sasa ni yeye mwenyewe kocha kuamua, kwa sababu anataka eneo la kiungo cha chini pamoja na kiungo cha kati pale, wale double pivot wawili wawe na huo uwezo wa kuweza kuhakikisha wanalinda wale mabeki wasiwe wanafikiwa kila wakati. Sasa unaangalia kati ya Fabrice Ngoma na Deborah Fernandez, nani aanze? Kati ya Fabrice Ngoma na mwamba wa kuitwa mtaalamu Okejepha, nani aanze? Kwa kocha ana option zaidi ya tatu, kwamba nje kama Kanuti hajaondoka, nje ana Kanuti, haya, lakini bado ana Deborah, bado ana Okejepha, akiangalia na Mzamiru Yassin, Saidi Selemba na Fabrice Ngoma. Okay, aangalie amue kwenda na nani. Hiyo safu kwanza lazima imarishe eneo base ya midfield. Akishaimarisha base ya midfield, anaangalia sasa pale juu attacking midfielders wake, viungo washambuliaji. Anaanza na nani? Joshua Mutale najua kulia, katikati Jean Charles Ahoua ambaye yeye ndo namba 10 typical, yani playmaker ambaye kazi yake ni kusambaza upendo pa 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 pa, lakini pia anafunga kwa mbali. Juu kabisa ndo anamweka top sasa lile pale jitu la mtumba, anamweka Steven Desse Mukwala, alafu pale pembeni anaangalia mtie nani kati ya Elie Mpanzu au Kibu Dennis. Lakini hapo lazima Kibu Dennis inabidi acheze, kwa sababu Kibu Dennis ni mzawa na ameonyesha jitihada na ana jihad, alafu ana uwezo. Huyu ni kocha ambaye David Fadlu ni kocha ambaye anapenda sana kutumia vijana wenye energy ambao wanapenda kumwaga jasho sana uwanjani. Yaani ni kocha ambaye hataki wachezaji wavivu ambao hawajitumi. Ni kocha ambaye anapenda wachezaji versatile. Versatile maana yake ni kwamba mchezaji ambaye anaweza aka play part katika maeneo matatu au manne. Kwa maana kwamba kama unaweza kucheza winga basi uweze kucheza pia namba 10 au namba 8, sio? Kama wewe ni winga unapaswa pia kujua kucheza namba 3 au namba 2, kwa maana winga anatokea pembezoni mwa uwanja, right? Kwa maana kwamba lazima uweze kucheza hayo maeneo. Sasa huyu ni muumini zaidi ya wachezaji ambao wanapenda kumwaga jasho, wanaoweza kucover distance, wachezaji ambao wanakuwa active muda wote. Kwa hiyo ameletewa vijana hawa, na haraka haraka Simba walikuwa wanamwangalia pia Jean Chevalier. Chevalier huyu ni kocha wa ASEC Mimosas. Wakakwama pale, sio? Baadaye kwa mwamba mmoja Alexander akatajwa, aliyokuwa anafundisha timu moja inaitwa Petro Atletico Angola. Unakumbuka yule ni mzaliwa wa Lisbon Ureno, ameshatimkia zake sasa hivi kule Warabuni, yuko kule. Sasa wameingia kwa huyu David Fadlu kwa sababu David Fadlu ana tabia ya kupenda zaidi vijana, wachezaji wenye umri mdogo, na amekuwa na huo uwezo. Raja Casablanca ina asilimia kubwa wachezaji vijana, umri wa miaka 23, 24, 25, 26, 27. Ukipata 30 wazidi wawili, sio? Ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye capability na wao wachezaji ambao wana endurance. Endurance maana yake ni uvumilivu wa dakika 90 ukiwa uwanjani. Lakini pia ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye skills, wachezaji wenye ubunifu, wachezaji ambao wanaweza kucheza ile high pressing, tight marking. Yaani kwa maana wachezaji wanaocheza wote. Sio timu zingine unakuta mchezaji mmoja tu yeye ndo anajituma kuliko wenzake. Sasa Simba alikuwepo mtu anaitwa Kibu Dennis, ambaye yeye watu msimu mzima wanamlaumu eti Kibu Dennis hajafunga, amefunga goli moja tu, lakini wanashindwa kueleza ubora wa Kibu Dennis namna ambavyo alikuwa ana play role gani uwanjani. Kwa maana Kibu Dennis alikuwa anamwaga jasho kwa ajili ya timu. Ukienda ukamua jezi yake unakuta jasho damu nyekundu ya Simba, rangi ya Simba. Kwa nini? Anatumika kweli kweli, anaenda kuchukua mipira chini, anapandisha, atafunga saa ngapi? Lakini sasa kama wameletewa wachezaji vijana ambao yeye anawataka, ukiangalia pale unampata mtaalamu wa kuitwa Mutale. Ukiangalia unampata MVP wa Ivory Coast pale Ahoua, Charles Ahoua, sio? Juu unampata Steve Desse Mukwala miaka 24. Chini Deborah Mavambo, kama Deborah akishakamilika. Pale unampata Okejepha, wote 24, 24, 22, 23. Alafu huku chini unapata beki Lameck Lawi, beki mdogo kabisa, barobaro kabisa yule, mtoto mpya kabisa, mtoto mbichi. Alafu ukiangalia unampata mtaalamu wa kuitwa nani? Yule aliyotambulishwa leo, Abdulrazak Hamza. Unataka nini tena? Kwa maana kwamba anapata vijana ambao wanaweza karotate kwenye mfumo wake na wakampa matokeo. Uliza tena kama unataka maswali.
Bwana, huyo kocha Akija ataingia kwenye mfumo wa wachezaji waliosajiliwa na Simba?
Kocha unajua swala kimtego, sababu wewe wanakumbuka washabiki wa Simba walishawahi kumwambia kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Chama alishindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha Robertinho Vieira. Robertinho alisema Chama bana, Chama yeye hana kasi, anachelewesha mashambulizi. Akamtoa dakika 30. Alipomtoa dakika 30 Chama anapotoka nje akakasirika. Watu wakasirika, ni Chama dakika 30 unamtoa Chama. Kocha, who are you? Who is passing this interview? I hate you. Chama anaenda chooni afu anarudi. Watu wakasirika sana, wakasema kocha inabidi ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Sasa ndio swali lako unauliza. Ni kwamba wachezaji wataingia wao kwenye mfumo wa kocha kwa sababu wachezaji kwanza umri wao unaruhusu. Nimekuambia hapo, I told you before kwamba wachezaji umri wao unaruhusu, energetic, alafu wako tough, alafu pia kingine kizuri ni kwamba hiyo experience wanayo. Sio kwamba wanakuja kujifunzia mpira pale Simba. Alafu cha pili ni kwamba kila mchezaji anataka aingie kwenye mfumo. Kila mchezaji anataka aingie kwenye kikosi cha mwalimu, kwa maana kwenye first 11. Sasa lazima wachezaji wawe na ile morali ya kujituma. Kila mchezaji anatafuta jina lake likue. Yaani kila mchezaji anataka kujimotivate yeye mwenyewe. Alafu kocha ni mpya, wachezaji wapya, kocha mpya. 80% karibia 90 wachezaji wa Simba wa mwini wapya. Alafu wote ni umri ambao David Fadlu anaupenda. So kwangu mimi Mwafrika Kusini huyu na yeye namna ambavyo anapenda, alafu Simba atafanikiwa katika eneo lingine kwamba ni kocha ambaye anapenda kushambulia alafu na kujilinda. Ndio maana ametumia nyuma ukuta mkubwa, watu wanne, alafu juu pale wawili, alafu mbele watatu, alafu juu moja. Sasa unaangalia kwa nini anapenda zaidi kujilinda, alafu kwa nini anapenda zaidi kushambulia. Ogopa sana kocha wa namna hiyo. Sababu anataka alinde asifungwe, ajilinde apate clean sheet, alafu anataka ashambulia kupiga magoli. Elewa vizuri. Anataka ajilinde, awe na hiyo sifa ya kulinda, alafu awe na hiyo sifa ya kushambulia. Tia ukuta Babeli hapo nyuma. Nge watu wanne, ukuta wa zege nge anausimika pale kati ya Abdulrazak Razak na Shemalon Fondo, au anakuja kusimama bwana mdogo Lameck Lawi. Alafu juu pale ndo unaziba nge, juu pale unaziba ukuta. Unatia pale sasa kati ya Debora Mavambo Fernandes au Kajefa au Mzamiru Yasin Fabrice Ngoma. Unaamua tu unatia pale nge kutokana na game plan yako. Ukishaziba tu pale juu pale sasa ndo unaanza kusambaza maji. Huku Mutale, huku Kibu Denis, kule Mutale. Hapa kati MVP Jean, MVP ndio Jean Charles Ahoua. Juu Steven Desse Mukwala. Oya, linapigwa bonge moja ya pira nakwambia, nta ta ta ta, pira kachori, pira kababu, pira sambusa. Yaani unapigiwa mpira paka unapata kizungu. Yaani kuna timu ambazo nakwambia zikishasinzia tu kidogo wanapata kizunguzungu na kisukari. Kwa maana utazungushwa hivi. Kwanza unazungushwa hivi anti-clockwise, unaletwa clockwise direction. Yaani hadi uje uchukue huo mpira. Unajua zile wanafanya mazoezi ya kupigana, mtu mmoja anaingia kati, alafu anataka ule mpira upate. Pap. Sasa safa bwege. Sasa ile unapigwa hiyo safa bwege. Hiyo nzuri sana. Yaani unapigwa hiyo safa bwege hiyo, hiyo bwege hiyo safa bwege unapigwa pa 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 pa.
Wanasema unautafuta mpira kwa tochi.
Unautafuta mtu kwa tochi nakwambia ni pa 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 kama Bruce Lee. Kuna timu itakula 10 hapa. Huyu David Fadlu kwanza hataki masiara cha kwanza. Yaani yeye ana tabia yake moja. Kwanza yeye nakwambia amefunga sana magoli huyu kwa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Mimi naongea vitu navyo. Si Google huyo. Naongea vitu navyo hapa. Yule amefunga sana magoli yeye mwenyewe kafunga magoli, ana rekodi yake kule Afrika Kusini. Afu leo aje wamsumbue watoto wadogo, afu umri ndio ule pale. Yeye ndio baba tena. Kwa wale watoto bana, naombeni tufunge leo magoli mengi, hakuna kupoteza muda, one chance one goal. Tengeneza nafasi nne, tia kambani. Alafu wachezaji walioingia sio mabisho. Onana yuko, Onana alikuwa bisho bwana. Onana alikuwa bisho kabisa na tia Ireni akiingia uwanjani, anakosa mpira, anasimama aende kuchukua mpira. Sasa hivi hao wanaoingia, yani akikosa mpira anaenda kuchukua paka upate. Yani mchezaji amepoteza mpira kwanza analia. Huyu ni mkali sana, anakutia benchi. Akiona unafanya masiara uwanjani, off you go. Kaa benchi, anasubiri anamuingiza mwingine paka akili ziwaka. Oya. Hivi kuna watu hawaizungumzi Simba sasa hivi, watu wanahisi labda Simba wanafanya mazingaumbwe. Yaani watu wanafikiria Simba hii ni ile kina Duncan Nyoni ambayo ilikosiaga usajili, kina Junior Lukosa Mnigeria yule kama Bana Boy. Watu wanafikiria kwamba ya kina Peter Mdua, ya kina Perfect Chikwende watu walikoseaga, ya sijui kina Peter Banda, sijui nani watu walikoseaga.
Hii hapa ya sasa wachezaji walioletwa walikuwa wanapata nafasi ya kucheza kwa vilabu vyao na wana hiyo rekodi nzuri kabisa. Kwa maana hata ukipita kwenye Wikipedia unaelewa. Kwa hiyo to me miongoni mwa kocha bora sana. Unataka nini tena?
Wanauliza wale washambuliaji wawili, kuna huyo Mkwala na Funga Funga Fredi, watatosha au waongezewe mwingine?
Bwana Fred nimeambiwa amebaki bwana. Nimeambiwa Fred hawamfukuzi na nimeambiwa Fred hawampi thank you. Walikuwa wana mpango wa kumpa thank you hawampi kwa sababu yule aliyokuwa anamtaka yule mshambuliaji wamemkosa. So unajua walikuwa wanamtaka nani? Kuna mwamba moja walikuwa wanamtaka Sijipo Kuu. Wamemkosa kwa ameenda zake Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Fred funga funga inabidi abaki. Na Fred sio mbaya of course. Fred ni mzuri kwa sababu akipata watu wanaopiga mapande pale wanamwekea mipira kwenye jikoni. Unajua Simba walikuwa wameshapuyanga wote. Yaani Simba ile ilikuwa yote imedorora, ilikuwa chini. Kwa hiyo hata mpira Fred anapigwa pasi ambazo ngumu. Wewe unampigia mtu pasi ngumu namna ile wategemea nini? Sasa kama sasa hivi kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua. Linapiga pasi ya kuwekea jikoni pale, baba haya maliza. Wewe unakwama wapi?
Lakini Fili kapewa senki kule na alienda kwa mkopo, tutarajie kurudi.
Firi mkopo wake umerudi, anaweza karudi Simba. Tunasubiria, lakini pia kuna Aubin Kramo. Wachezaji wa Simba wako vizuri sana msimu huu mdogo wangu. Na wanaweza wakafaa vizuri sana, mimi nakwambia.
Kramu anatajwa kuondoka.
Kramo anatajwa kuondoka. Ahmed Ally amesema kwamba yeye anaamini Kramo ni mchezaji mzuri na anategemea ataenda kule Ismailia kambini. Kwa paka wampe thank you, mimi ndo nitaamini. Kwa sababu nishawahi kusema hakuna mchezaji winga ambaye anaweza kumzidi Aubin Kramo akiwa kwenye ubora wake. Hata Kipre Junior sijui awe vipi. Oya, Wydad Casablanca, unazungumzia RS Berkane, unakuja kwenda kule Misri sasa kina Ahly, kina Zamalek, wote hao. Kwa maana kwamba ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatajwa kwa muda mrefu, na taarifa nilizozipata hivi punde ni kwamba Simba ameshamalizana naye na wameshamtumia tiketi ya ndege. Kocha huyo yuko njiani kwa ajili ya kutoa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha kila kitu na kuwa kocha wa Simba rasmi ambaye atasafiri na kikosi cha Simba kuelekea kwenye kambi pale Ismailia nchini Misri.
Bwana katoka Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu kubwa Afrika zinazotajwa kushiriki katika sasa kwenye mashindano ya CAF pamoja na Federation. Je, akija Simba anaweza kuipeleka hatua ya robo finali au finali ya shirikisho?
Ya, inawezekana kwa sababu kuna wakati makocha wananufaika zaidi na aina ya wachezaji pia ambao wanasajiliwa, kwa sababu jaribu kuangalia kwa miaka hivi karibuni Simba amekuwa akikosea sana katika swala zima la usajili. Kwa hiyo hata makocha wanaokuja hata wakiwa na uwezo vipi, wanakuta wachezaji ambao hawakidhi viwango ambavyo makocha wengi wanapenda kutumia. Huyu kocha anatumia mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana kwamba anataka atumie wanne, wawili, watatu alafu mmoja mbele. Yaani anapenda kushambulia kwa kushtukiza, ndio aina yake ya uchezaji. Kwa maana ni yule ambaye anaimarisha safu yake ya ulinzi, alafu viungo anakuwa anaamini viungo wake wawili. Sawa sawa, 4-2-3, yani kwa maana viungo wawili alafu pale juu wanawekwa viungo watatu washambuliaji. Kwa maana winga kulia namba 10 na namba 11, alafu juu anamweka striker mmoja. Kwa maana watu wanaenda pale kumwaga maji kwelikweli. So to me ni aina ya kocha ambaye naona anaenda kufiti moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba, kwa sababu wachezaji waliopo kwa sasa wanafiti katika hayo maeneo ambayo yeye anataka. Mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana kwamba wanne mabeki wale, wawili kati, mbavu ya kulia na kushoto unajaza wanne. Pale juu viungo wawili. Na ukiangalia viungo wawili ambao wanatajwa kwa sasa, ukiachana na Fabrice Ngoma ambaye tayari yuko pale kwenye kikosi cha Simba, kuna mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo. Huyu ni nyota ambaye amezaliwa kwenye ardhi ya Rwanda, Angola, lakini pia huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa pale Kongo. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa sana, tenki limejaa mafuta. Alafu kuna mtu anaitwa Augustine Okejepha. Sasa ni yeye mwenyewe kocha kuamua, kwa sababu anataka eneo la kiungo cha chini pamoja na kiungo cha kati pale, wale double pivot wawili wawe na huo uwezo wa kuweza kuhakikisha wanalinda wale mabeki wasiwe wanafikiwa kila wakati. Sasa unaangalia kati ya Fabrice Ngoma na Deborah Fernandez, nani aanze? Kati ya Fabrice Ngoma na mwamba wa kuitwa mtaalamu Okejepha, nani aanze? Kwa kocha ana option zaidi ya tatu kwamba nje kama Kanuti hajaondoka, nje ana Kanuti, haya, lakini bado ana Deborah, bado ana Okejepha, akiangalia na Mzamiru Yassin, Saidi Selemba na Fabrice Ngoma. Okay, angalie amue kwenda na nani. Hiyo safu kwanza lazima imarishe eneo base ya midfield. Akishaimarisha base ya midfield, anaangalia sasa pale juu attacking midfielders wake, viungo washambuliaji. Anaanza na nani? Joshua Mutale najua kulia, katikati Jean Charles Ahoua.
ambaye yeye ndo namba 10 typical, yani playmaker ambaye kazi yake ni kusambaza upendo pa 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 pa, lakini pia anafunga kwa mbali. Juu kabisa ndo anamweka top sasa lile pale jitu la mtumba, anamweka Steven Desse Mukwala, alafu pale pembeni anaangalia mtie nani kati ya Elie Mpanzu au Kibu Dennis. Lakini hapo lazima Kibu Dennis inabidi acheze, kwa sababu Kibu Dennis ni mzawa na ameonyesha jitihada na ana jihad, alafu ana uwezo. Huyu ni kocha ambaye David Fadlu ni kocha ambaye anapenda sana kutumia vijana wenye energy ambao wanapenda kumwaga jasho sana uwanjani. Yaani ni kocha ambaye hataki wachezaji wavivu ambao hawajitumi. Ni kocha ambaye anapenda wachezaji versatile. Versatile maana yake ni kwamba mchezaji ambaye anaweza aka play part katika maeneo matatu au manne. Kwa maana kwamba kama unaweza kucheza winga basi uweze kucheza pia namba 10 au namba 8, sio? Kama wewe ni winga unapaswa pia kujua kucheza namba 3 au namba 2, kwa maana winga anatokea pembezoni mwa uwanja, right? Kwa maana kwamba lazima uweze kucheza hayo maeneo. Sasa huyu ni muumini zaidi ya wachezaji ambao wanapenda kumwaga jasho, wanaoweza kucover distance, wachezaji ambao wanakuwa active muda wote. Kwa hiyo ameletewa vijana hawa, na haraka haraka Simba walikuwa wanamwangalia pia Jean Chevalier. Chevalier huyu ni kocha wa ASEC Mimosas. Wakakwama pale, sio? Baadaye kwa mamba mmoja Alexander akatajwa, aliyokuwa anafundisha timu moja inaitwa Petro Atletico Angola. Unakumbuka yule ni mzaliwa wa Lisbon Ureno, ameshatimkia zake sasa hivi kule Warabuni, yuko kule. Sasa wameingia kwa huyu David Fadlu kwa sababu David Fadlu ana tabia ya kupenda zaidi vijana, wachezaji wenye umri mdogo, na amekuwa na huo uwezo. Raja Casablanca ina asilimia kubwa wachezaji vijana, umri wa miaka 23, 24, 25, 26, 27. Ukipata 30 wazidi wawili, sio? Ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye capability na wao wachezaji ambao wana endurance. Endurance maana yake ni uvumilivu wa dakika 90 ukiwa uwanjani. Lakini pia ni kocha ambaye anapenda wachezaji wenye skills, wachezaji wenye ubunifu, wachezaji ambao wanaweza kucheza ile high pressing, tight marking. Yaani kwa maana wachezaji wanaocheza wote. Sio timu zingine unakuta mchezaji mmoja tu yeye ndo anajituma kuliko wenzake. Sasa Simba alikuwepo mtu anaitwa Kibu Dennis, ambaye yeye watu msimu mzima wanamlaumu eti Kibu Dennis hajafunga, amefunga goli moja tu, lakini wanashindwa kueleza ubora wa Kibu Dennis, namna ambavyo alikuwa ana play role gani uwanjani. Kwa maana Kibu Dennis alikuwa anamwaga jasho kwa ajili ya timu. Ukienda ukamua jezi yake unakuta jasho, damu nyekundu ya Simba, rangi ya Simba. Kwa nini? Anatumika kweli kweli, anaenda kuchukua mipira chini, anapandisha, atafunga saa ngapi? Lakini sasa kama ameletewa wachezaji vijana ambao yeye anawataka, ukiangalia pale unampata mtaalamu wa kuitwa Mutale. Ukiangalia unampata MVP wa Ivory Coast pale Ahoua, Charles Ahoua, sio? Juu unampata Steve Desse Mukwala miaka 24. Chini Debora Mavambo, kama Debora akishakamilika. Pale unampata Okejepha, wote ni 24, 24, 22, 23. Alafu huku chini unapata beki Lameck Lawi, beki mdogo kabisa, barobaro kabisa yule, mtoto mpya kabisa, mtoto mbichi. Alafu ukiangalia unampata mtaalamu wa kuitwa nani? Yule aliyotambulishwa leo, Abdulrazak Hamza. Unataka nini tena? Kwa maana kwamba anapata vijana ambao wanaweza karotate kwenye mfumo wake na wakampa matokeo. Uliza tena kama unataka maswali.
Bwana, huyo kocha akija ataingia kwenye mfumo wa wachezaji waliosajiliwa na Simba?
Kocha unajua swala kimtego, sababu wewe wanakumbuka washabiki wa Simba walishawahi kumwambia kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Chama alishindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha Robertinho Vieira. Robertinho alisema Chama bana, Chama yeye hana kasi, anachelewesha mashambulizi. Akamtoa dakika 30. Alipomtoa dakika 30 Chama anapotoka nje akakasirika. Watu wakasirika, ni Chama dakika 30 unamtoa Chama. Kocha, who are you? Who is passing? Who is passing this interview? I hate you. Chama anaenda chooni afu anarudi. Watu wakasirika sana, akasema kocha inabidi ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Sasa ndio swali lako unauliza. Ni kwamba wachezaji wataingia wao kwenye mfumo wa kocha kwa sababu wachezaji kwanza umri wao unaruhusu. Nimekuambia hapo, I told you before kwamba wachezaji umri wao unaruhusu, energetic, alafu wako tough, alafu pia kingine kizuri ni kwamba hiyo experience wanayo. Sio kwamba wanakuja kujifunzia mpira pale Simba. Alafu cha pili ni kwamba kila mchezaji anataka aingie kwenye mfumo. Kila mchezaji anataka aingie kwenye kikosi cha mwalimu, kwa maana kwenye first 11. Sasa lazima wachezaji wawe na ile morali ya kujituma. Kila mchezaji anatafuta jina lake likue. Yaani kila mchezaji anataka kujimotivate yeye mwenyewe. Alafu kocha ni mpya, wachezaji wapya, kocha mpya. 80% karibia 90 wachezaji wa Simba wa mwini wapya. Alafu wote ni umri ambao David Fadlu anaupenda. So kwangu mimi Mwafrika Kusini huyu na yeye namna ambavyo anapenda, alafu Simba atafanikiwa katika eneo lingine kwamba ni kocha ambaye anapenda kushambulia alafu na kujilinda.
Ndio maana ametumia nyuma ukuta mkubwa, watu wanne, alafu juu pale wawili, alafu mbele watatu, alafu juu moja. Sasa unaangalia kwa nini anapenda zaidi kujilinda, alafu kwa nini anapenda zaidi kushambulia. Ogopa sana kocha wa namna hiyo. Sababu anataka alinde asifungwe, ajilinde apate clean sheet, alafu anataka ashambulia kupiga magoli. Elewa vizuri, anataka ajilinde, awe na hiyo sifa ya kulinda, alafu awe na hiyo sifa ya kushambulia. Tia ukuta Babeli hapo nyuma. Nge watu wanne, ukuta wa zege nge anausimika pale kati ya Abdulrazak Razak na Che Malone Fondoh, au anakuja kusimama bwana mdogo Lameck Lawi, alafu juu pale ndo unaziba nge, juu pale unaziba ukuta, unatia pale sasa kati ya Debora Mavambo Fernandes au Kajefa au Mzamiru Yasin Fabrice Ngoma, unaamua tu unatia pale nge kutokana na game plan yako. Ukishaziba tu pale juu pale sasa ndo unaanza kusambaza maji huku Mutale, huku Kibu Denis, kule Mutale, hapa kati MVP Jean, MVP ndio Jean Charles Ahoua, juu Steven Desse Mukwala. Oya, linapigwa bonge moja ya pira nakwambia, nta ta ta ta, pira kachori, pira kababu, pira sambusa. Yaani unapigiwa mpira paka unapata kizungu. Yaani kuna timu ambazo nakwambia zikishasinzia tu kidogo wanapata kizunguzungu na kisukari. Kwa maana utazungushwa hivi. Kwanza unazungushwa hivi anti-clockwise, unaletwa clockwise direction. Yaani hadi uje uchukue huo mpira. Unajua zile wanafanya mazoezi ya kupigana, mtu mmoja anaingia kati, alafu anataka ule mpira upate. Pap. Sasa safabwege. Sasa ile unapigwa hiyo safabwege. Hiyo nzuri sana. Yaani unapigwa hiyo safabwege hiyo bwege hiyo safabwege unapigwa pa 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 pa.
Wanasema unautafuta mpira kwa tochi.
Unautafuta mtu kwa tochi nakwambia ni pa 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 kama Bruce Lee. Kuna timu itakula 10 hapa. Huyu David Fadlu kwanza hataki masiara cha kwanza. Yaani yeye ana tabia yake moja. Kwanza yeye nakwambia amefunga sana magoli huyu kwa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Mimi naongea vitu navyo. Si Google huyo. Naongea vitu navyo hapa. Yule amefunga sana magoli yeye mwenyewe kafunga magoli, ana rekodi yake kule Afrika Kusini. Afu leo aje wamsumbue watoto wadogo, afu umri ndio ule pale. Yeye ndio baba tena. Kwa wale watoto bana, naombeni tufunge leo magoli mengi, hakuna kupoteza muda, one chance one goal. Tengeneza nafasi nne, tia kambani. Alafu wachezaji walioingia sio mabisho. Onana alikuwa bisho bwana. Onana alikuwa bisho kabisa na tia Ireni akiingia uwanjani anakosa mpira, anakasiri, anasimama aende kuchukua mpira. Sasa hivi hao wanaoingia, yani akikosa mpira anaenda kuchukua paka upate. Yani mchezaji amepoteza mpira kwanza analia. Huyu ni mkali sana, anakutia benchi. Akiona unafanya masiara uwanjani, off you go. Kaa benchi, anasubiri anamuingiza mwingine paka akili ziwaka. Oya. Hivi kuna watu hawaizungumzi Simba sasa hivi, watu wanahisi labda Simba wanafanya mazingaumbwe. Yaani watu wanafikiria Simba hii ni ile kina Duncan Nyoni ambayo ilikoseaga usajili, kina Junior Lukosa Mnigeria yule kama Bana Boy. Watu wanafikiria kwamba ya kina Peter Mdua, ya kina Perfect Chikwende watu walikoseaga, ya sijui kina Peter Banda, sijui nani watu walikoseaga. Hii hapa ya sasa wachezaji walioletwa walikuwa wanapata nafasi ya kucheza kwa vilabu vyao na wana hiyo rekodi nzuri kabisa. Kwa maana hata ukipita kwenye Wikipedia unaelewa. Kwa hiyo to me miongoni mwa kocha bora sana. Unataka nini tena?
Wanauliza wale washambuliaji wawili, kuna huyo Mukwala na Funga Funga Fredi, watatosha au waongezewe mwingine?
Kwala. Bwana Fred nimeambiwa amebaki bwana. Nimeambiwa Fred hawamfukuzi na nimeambiwa Fred hawampi thank you. Walikuwa wana mpango wa kumpa thank you hawampi kwa sababu yule aliokuwa anamtaka yule mshambuliaji wamemkosa. So unajua walikuwa wanamtaka nani? Kuna mwamba moja walikuwa wanamtaka Sijipo Kuu. Wamemkosa kwa ameenda zake Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Fred funga funga inabidi abaki. Na Fred sio mbaya of course. Fred ni mzuri kwa sababu akipata watu wanaopiga mapande pale wanamwekea mipira kwenye jikoni. Unajua Simba walikuwa wameshapuyanga wote. Yaani Simba ile ilikuwa yote imedorora, ilikuwa chini. Kwa hiyo hata mpira Fred anapigwa pasi ambazo ngumu. Wewe unampigia mtu pasi ngumu namna ile wategemea nini? Sasa kama sasa hivi kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua. Linapiga pasi ya kuwekea jikoni pale, baba haya maliza. Wewe unakwama wapi?
Lakini Fili kapewa senki kule na alienda kwa mkopo, tutarajie kurudi.
Firi mkopo wake umerudi, anaweza akarudi Simba. Nasubiria, lakini pia kuna Aubin Kramo. Wachezaji wa Simba wako vizuri sana msimu huu mdogo wangu. Na wanaweza wakafaa vizuri sana, mimi nakwambia.
Kramu anatajwa kuondoka.
Kramo anataka kuondoka. Ahmed Ally amesema kwamba yeye anaamini Kramo ni mchezaji mzuri na anategemea ataenda kule Ismailia kambini. Kwa paka wampe thank you, mimi ndo nitaamini. Kwa sababu nishawahi kusema Hakuna mchezaji winga ambaye anaweza kumzidi Aubin Kramo akiwa kwenye ubora wake. Hata Kipre Junior sijui awe vipi. Oya, Kramo ni mali. Asik Mimosas.